Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, jambo la mwanzo ni kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotupatia, na neema zilizokuwa kubwa ni neema ya uhai, lakini pia neema ya afya. Hivyo ukiwa ni miongoni mwa wale ambao wamepewa afya iliyokuwa njema na wamepewa uhai, basi tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitumia neema hizi mbili kama fursa katika kudumu katika ibada, kuzitumia neema hizi mbili kama fursa katika kuyaishi na kuyatekeleza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, leo ni siku iliyokuwa tukufu, ni siku iliyokuwa bora na ni siku tukufu kwa sababu kupatikana kwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba hayapatikani isipokuwa ni katika siku hii ya Aljumaa. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria katika mabora yanayopatikana katika siku hii ya Aljumaa ni kwamba tunapaswa kukithirisha sana kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama ambavyo ilivyopokelewa katika mafundisho yake. Lakini kubwa kuliko yote ni sisi kuwa na utamaduni ya kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu mafanikio pale ambapo tutakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo alivyosema, illa man ata Allaha biqalbin salimi. Makutano yetu na Mwenyezi Mungu yanatakiwa yawe ni makutano ambayo nyoyo zetu zitakuwa ni salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usalama wa moyo unapatikana kwa sisi kuwa na uchamungu, kwa sababu kuna kheri nyingi na kuna fadhila nyingi na kuna faida nyingi zinazotokana na uchamungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza katika mafundisho yake namna ya mtu kuwa na uchamungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqullaha haithu ma kunta, kwamba unatakiwa uwe na hofu kwa kuyafanya yasiyopendeza, kwa kuyafanya yasiyofaa popote unapokuwepo. Ikiwa yako baadhi ya mambo huwezi kuyafanya kwa sababu watu wa mfano wako wakikuona unayafanya matendo hayo, inakuwa ni aibu kubwa kwako wewe. Hivyo hivyo unatakiwa utambue huko unapokwenda, unatakiwa uwe unatambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona na yeye anao habari ya yote tunayoyafanya. Kwa hivyo msingi wa mafanikio ni sisi kuwa na uchamungu, ni sisi kuyaishi mafundisho tuliyoelekezwa.
ili tuweze kufanikiwa. Watukufu wa Islamu, hotuba yetu ya leo inatukumbusha kunako suala zima la uongozi. Jambo la mwanzo, mazingira ya kawaida, hali ya kawaida inawataka wanadamu wawe na mtu ambaye mtu huyo atakuwa ndiyo kiongozi wao, mtu huyo ndiyo atakuwa msemaji wa mambo yao, mtu huyo ndiyo atakayekuwa mfikishaji na mtekelezaji wa mambo yao. Kibinadamu na maumbile ya wanadamu walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maumbile yao yanakubali kuwa na mtu ambaye atasimama kama kiongozi. Na Uislamu pia umetufundisha hilo na kuashiria hilo katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umetutaka tuwe na kiongozi, lakini pia Uislamu umetuamrisha kuwatii viongozi. Uislamu umetutaka tuwe na adabu na viongozi wetu. Uislamu umetutaka tuwasikilize viongozi wetu na kuyaheshimu maamuzi wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Sadaqallahu al-azim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria kwamba tunapaswa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kuyaishi na kuyafanya yale aliyotuamrisha. Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na taa inayokusudiwa katika kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuyaishi mafundisho yake inavyotakiwa na kuzitekeleza zile amri alizotuamrisha inavyotakiwa. Hii ndiyo taa inayokusudiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria kwa kusema wa ulil amri minkum, na wale ambao kwamba ni wenye mamlaka kati yenu. Mmoja katika mufassirina wa Qur'ani anatueleza maana ya ulil amri minkum, anasema ala alqawli rajih, kwa kauli iliyokuwa na nguvu baina ya wanazuoni kwamba ulil amri minkum ni alhukamu, ni wale watawala wanaotawala kwa kusimamia misingi ya Uislamu. Kwa hivyo wale watawala ambao wanasimamia misingi ya Uislamu, wanaosimamia harakati za Uislamu, wanaosimamia taratibu nzima za Uislamu, ndio wanaokusudiwa na wanaotakiwa kuheshimiwa. Lakini itaa tunaotakiwa kuwa nayo dhidi ya viongozi wetu, dhidi ya wale wenye mamlaka katika nchi yetu, hasa katika upande wa kusimamia dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha misingi ya kumtii kiongozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati llah, hakuna njia ya mtu yoyote au hakuna ruhusa ya mtu yoyote kumtii kiumbe mwenzie kwa mamlaka atakayokuwa nayo, isipokuwa katika yale ambayo kwamba ni ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kanuni na ndiyo msingi wa kupimwa kiongozi yoyote. Ikiwa ni kiongozi wa familia, baba au mama, wameamrishwa vijana wako wa kuheshimu na watekeleze maamrisho yako, lakini maamrisho yako yasiwe ni katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kiongozi wa mtaa, Ikiwa ni kiongozi wa mkoa, ikiwa ni kiongozi wa wilaya, ikiwa ni kiongozi mkuu wa jamii husika, moja kwa moja watu wa jamii hiyo wanapaswa kukuheshimu, wanapaswa kutekeleza maamrisho yako, lakini utekelezaji wake umewekewa msingi ambao ni kuto kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukutii na kutekeleza maamrisho yako. Kwa hivyo hii ni kanuni ambayo Uislamu umeuweka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anatufundisha kwa hali tofauti za hawa viongozi tutakaokuwa nao. Anatufundisha kwa namna tofauti za hawa wanaoongozwa wanatakiwa wawe vipi katika kutekeleza yale maamrisho wanaoamrishwa. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anasimulia kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-sam'u wat-ta'a 'ala al-mar'i al-muslimi fima ahabba wa kariha. Mtu yoyote anatakiwa kuwa ni msikivu kwa kiongozi wake. Mtu yoyote anatakiwa kuwa na heshima na taa kwa kiongozi wake. Lakini kwa yule mtu kwa lile jambo ambalo sawasawa mtu huyo atalipenda kutokana na maamuzi yaliyofanywa na kiongozi huyo, au jambo hilo atakuwa analichukia kutokana na maamuzi ya kiongozi huyo. Mtume anatuashiria mpaka hapa, yako mambo yawezekana yakawa si mambo yenye kukufurahisha, yako mambo yawezekana yakawa si yenye kukuridhisha. Mambo hayo yanatokana na maamuzi ya viongozi wanaotusimamia katika mamlaka fulani. Hatupaswi kwenda kinyume na viongozi hao, bali tunatakiwa tuwe na as-sam'u wat-ta'a, tunatakiwa tuwe na usikivu na utiifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa kanuni ni wakati gani tunapaswa kupingana na viongozi hao, kwenda kinyume na utaratibu waliouweka. Anasema kwamba ikiwa watakuamrisheni mambo yaliyokuwa ni yenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala sam'a wala ta'a, hupaswi kumsikiliza wala kumtii, kwa sababu anakuelekeza katika njia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hairidhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairidhi. Watukufu wa Islamu, tukimalizia hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba man ataa Allah faqad ata'ani, yule ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo amenitii mimi. Wa man asani faqad asa Allah, na yule atakayekwenda kinyume na utaratibu na mafundisho niliyofundisha, mtu huyo atakuwa amekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yuti'il amira, na yule atakayemuheshimu na kutekeleza na kutokuwa na maneno ya chuki, maneno ya uvunjifu wa heshima kwa kiongozi wake, faqad ata'ani, hakika amenitii mimi Rasulullah. Na yule ambaye kwamba atakayekwenda kinyume na amiri, msimamizi wa mambo ya kisheria katika jamii fulani, mambo hayo ni mambo yanayoendeshwa kwa mfumo na utaratibu wa Uislamu, faqad asani, hakika mtu huyo atakuwa ameniasi mimi. Kwa hivyo ukiyatazama mafundisho ya Uislamu kwa ujumla wake, Uislamu unatuelekeza na kutufundisha tunapaswa kuwaheshimu viongozi wetu kwa maamuzi wanayoyafanya, mujarradi wa kuwa maamuzi hayo yamezingatia utaratibu na kanuni zilizowekwa katika mamlaka husika, pasipo kuvuka mipaka, Katika kuonesha kwamba hamkuridhika na maamuzi hayo na kuyatukana mamlaka ambayo yamefanya maamuzi hayo. Huu sio Uislamu wala sio taratibu ya Uislamu, na hakuna yoyote mwenye mamlaka ya kuusemea Uislamu kwamba akawa na uwezo na kibali cha kusema lolote katika Uislamu isipokuwa ni watu maalumu ambao sheria inawazingatia kwamba hao ni watu wenye kauli na mamlaka ya kuusemea Uislamu. Hatuwezi kuwa sote, kila mtu atasema katika Uislamu kile anachokiona, kila mtu atasema katika Uislamu kile anachokifikiria, kila mtu atasema katika Uislamu mujarradi wa kuwa ana uwezo wa kuisoma Qur'ani akaweza kufahamu makusudio ya Qur'ani na kuwahukumu viongozi wake katika matendo anayoyafanya. Huu sio utaratibu wa Uislamu wala sio mafundisho ya Uislamu. Watukufu wa Uislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na msingi aliyotuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallama, la ta'atan li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna namna wala ruhusa ya kumtii kiumbe yoyote katika jambo ambalo kwamba utekelezaji wake unakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na adabu na viongozi wetu, tutambue kwamba Waislamu tuna viongozi wanaotusimamia, tuna viongozi wanaotuelekeza, tuna viongozi wanaotufundisha mambo mbalimbali ya dini. Tunapaswa kuwasikiliza na kutekeleza maagizo yao. Kwa hivyo, watukufu wa Islamu, hutuba yetu ya leo inatuhimiza kwamba tunatakiwa tuwe ni wasikivu, tuwe ni watendaji na sio watu wenye kuyatukana mamlaka yanayotusimamia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.